Sikukuu ya kimataifa ya vijana wa kanisa la Sabato la SDA, kama ilivyo ada na desturi yao kila mwaka wakati kama huu, huwatembelea wahitaji mbalimbali wakiwemo waathiriwa wa ukame, njaa na hata kuwatembelea wagonjwa katika hospitali mbalimbali, ambako leo wamekita kambi katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta ili kuweza kuwatembelea wagonjwa na kuwapa misaada mbalimbali kuwemo vyakula, mavazi na hata wengine kujitolea kuchanga damu itakayowasaidia wale wanaohitaji damu.
Nahitaji msaada, siwezi bila wewe, japo shida zinisonge, mwendani waniache, magonjwa yaniandame, najipa tumaini katika safari yangu ya kwenda mbinguni, nitajitahidi, niongoze Bwana hivi sasa.
Zaidi ya vijana 2000 walihudhuria na hata kuchangia katika zoezi hilo, wakizingatia kibwagizo upendo ni matendo.
Uinuliwe, utukuzwe milele na milele, kwani wastahili heshima zote.
Viongozi mbalimbali walitoa hamasa kwa vijana na jamii kwa ujumla kuendelea kusaidia wahitaji, kwani njia moja ya kuonyesha upendo na kuleta uwiano katika jamii. Mchungaji Emmanuel Madendera aliwasihi kila mmoja kuendelea kusaidiana.
Now by chance, a certain priest came down that road, and when he saw him, he passed by on the other side. Likewise, a Levite, when he arrived at the place, came and looked and passed by on the other side. But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was, and when he saw him, he had compassion.
Majina yatapoitwa pale, je, utakuwa mmoja wao? Je, unajitayarisha ajapo tuende naye?
Na mpenzi mtazamaji, nimepata pia ndugu yuko hapa ambaye ni mmoja wa viongozi wasimamizi na waelekezi vile vile ambao walikuwa na maandalizi maalum kwa ajili ya kutembelea ama kuzuru wagonjwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Nimempata hapa pia aweze kuzungumza pamoja na sisi tukaweze kujua ilikuwaje ndiposa akaweza kufika na kumalizia vizuri hafla hii kuu. Ndugu, hujambo?
Si jambo kaka, nashukuru.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Matthew Nyaramba Bundi.
Naam, sasa wewe ni mmoja wa viongozi katika kanisa hili.
Shwari kabisa.
Unasimamia kitengo gani haswa?
Mimi ni mwakilishi wa vijana katika kanda hili la South Nairobi Kajiado Field. Yes, I'm the youth representative.
Tuseme kwamba hii maandalizi yote umekuwa mmoja wao ambao wale ambao walikuwa wanaandaa mpaka mkafanikisha, umekuwa mmoja wao?
Ndio, nimekuwa mmoja wao, lakini ni timu kubwa sana. Hata kuna wengine ambao hawawezi kuwa pahala hapa kwa maana wameweza kwenda katika wodi kuweza kuwatembelea ndugu na dada zetu katika Kenyatta National Hospital masaa haya.
Ni juhudi gani mlizoziweka ili kuhakikisha kwamba mnanufaisha ama mnatimiza hii malengo kwa njia ambayo ni ya ustaarabu?
Kwanza hii ni mpangilio ambayo imeweza kuanza toka mwaka wa 2013. Hapo tulikuwa vijana wadogo sana. Sasa hata sasa hivi tunashukuru Mungu kwa neema yake, na mpangilio hiyo inaendelea kupitia kwa a joint partnership ambapo tunaweza kushikana mikono na the institution that is Kenyatta National Hospital and the National Blood Transfusion Authority, ambapo sasa tumekuja pamoja kila mwaka vijana katika kanda hii. Hapo zamani ilikuwa CKC, lakini saizi ni South Nairobi Kajiado Field ambapo hospitali hii iko, na ndipo sasa kama vijana tunakuja pamoja with the viongozi wa Kenyatta National Hospital, tunaangalia kila mwaka on March 18th kuweza kuwafikia pahala hapa, kuweza kuhusika katika kuweza kufikia jamii yetu kwa iliyo karibu, ili tuweze kufanya blood donation na vile vile kuweza kufikia wale ambao wako katika wodi za hospitali.
Na leo hii lengo lenu limekuwa gani ya swala ambalo limewasukuma mpaka mkaamua kwamba mtembelee wagonjwa katika hospitali hii kuu ya Kenyatta?
Aha, lengo letu ni moja. Mwaka huu tunaongelea kuwa love is a verb, kuwa upendo ni matendo, ni kusema na kutenda. Vile vile sasa kama Wakristo tunasema kuwa love is a verb is very important for us na ni ya muhimu sana ili tuweze kueneza upendo wetu kwa matendo. Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 Mstari wa 12 13 inaongelea kuwa kwa yote kunayo imani, kunayo matumaini, na vilevile kwa hayo yote izidio ni upendo. Na ndiposa siku ya leo upendo huo wa Yesu ndio unatupea motisha huu, ndio unaotusukuma kuweza kufikia wenzetu hapa katika Kenyatta National Hospital na kuweza ku donate blood, kutoa damu. Unajua hiyo shindano ikidungwa vilevile ni kuna kauchungu, lakini unaangalia lengo lililo kuu ambalo ni kuweza kufikia wengi. Tunashukuru kuwa tuliweza kupata ujumbe hapo mchana kutokana na mchungaji Pastor Emmanuel Mandendera ambaye anatoka Zimbabwe, na aliweza kuja hapa na kutukumbusha kuwa katika fumbo lile ambalo Yesu aliweza kutumia ambalo la the Good Samaritan, mimi na wewe tuko na pahala pa kuweza kutenda mema kwa wenzetu. Tusiweze kuangalia ili ni changamoto na tuweze kufunga macho yetu ama kuweka kichwa chetu ndani ya mchanga, bali tuweze kuyarekebisha changamoto ambazo ziko katika society yetu kadri ya uwezo ambao tunayo. Ndiposa sasa sisi kama vijana tuko hapa mwaka huu, Love is a Verb, upendo ni matendo, ili tuweze kuwafikia wenzetu kwa njia ambayo tunaweza kama vijana. Na wanasema kweli damu ya SDA ama damu iliyo ya vijana ni safi, na vilevile inafikia mbali katika malengo ya hospitali na kuweza kuwafikia wenzetu ambao wako katika sehemu zile za cancer ward. You know, people need blood, surgery, mambo ni mengi ambayo yanahitajika na damu, na damu hiyo inatokana na mimi na wewe. Na ndiposa tuko hapa kuweza kutenda hili jambo na kuweza kumuhimidi na kutukuza jina lake Yesu Kristo kupitia kwa mambo kama haya.
Kwa hiyo leo umesema kwamba upendo ni matendo.
Upendo ni matendo.
Ni matendo gani ambayo mmefanya? Kwa sababu mmesema mmetoa damu, alafu labda kuna mambo mengine pia ambayo mnaweza kuwa mmeyafanya kuonyesha kwamba kweli mna upendo. Ni lipi lingine ambalo mmelifanya?
Aha, actually mambo ni mengi. Ukiona hapa vijana ambao walikuwa katika pahala hapa ni kutoka Southern Nairobi Station, ambayo ni moja tu ya kanda ambazo tunazo katika South Nairobi Kajiado Field. Kuna Kajiado East, kuna Kajiado North Stations. Hizi zote wamekuwa na hafla mbalimbali katika kanda zao. Lakini kama hapa tumeweza kuja ni kutoa damu na vilevile kuwafikia walio katika wodi, kuweza kufanya maombi, kuwapatia mahitaji moja mbili ambayo wanayo. Kuna some donations vijana wameweza kuja nazo, sabuni na mambo mengine ambayo wanahitaji ambayo vijana waliweza kujinyima na kuweza kuja nayo hapa. Kunayo pia vilevile pale Kajiado East, kiongozi wetu Pastor Paul Mageto ameweza kwenda katika Undugu Children's Home pale Kajiado East kuweza kufikia watoto ambayo ni mayatima na walio katika pahala hapa kwa kuweza kukuzwa. Kuna wengine wameweza kwenda katika gerezani. Kuna vijana pale katika kanisa la Lang'ata wameweza kwenda pale Lang'ata Women's Prison, na vilevile ukienda Kajiado North vilevile kuna wengine wamefikia sehemu mbalimbali. Orodha ni refu ambayo tunashukuru Mungu kwa kuwa vijana wameweza kukubali wito huu na kuweza kuenenda na kuweza kuhusika katika swala hili la kuweza kumfanya Yesu Kristo kuweza kurudi mara ya pili na kuwajulisha wengi kuhusu kanisa hili la Wasabato ambalo linahusika katika kazi hizi za kuweza kuwafikia jamii.
Na bila kuchosha kabisa tu, ni swali la mwisho kabisa tu, ningependa tu uweze kueleza vijana walichukuliaje wakati mliwasilisha hili swala kwao, walichukuliaje ndiposa wakaamua kuna wale wamejitolea kuja kuweza kutoa damu, walichukuliaje wao?
Vijana waliweza kuchukulia vyema kwa maana wanasema kondoo hujua sauti ya mchungaji. Na vilevile kupitia kwa uongozi wa field yetu waliweza kukaa chini na kuweza kuzungumza na viongozi ambao waliokuwa. Unajua sasa kumekuwa inaweza kuwa na mchakato mpya ambao wa viongozi ambao wanaingia. Sasa unapata kuwa kiongozi aliweza kuhusisha viongozi wa vijana na kuweza kuuliza mnapangilia yepi mwaka huu. Imeweza kusukuma from the field level to the local churches. Ndio maana unaona kuwa vijana si wengi vile hapa. Most of the activities zimeweza kufanywa katika kanisa la mahalia in the local churches. Ndio maana sasa kama leo vijana umeona ambao wamekuja walisikia wito wa viongozi wao na kuweza kukuja pahala hapa. Vijana wetu they're very supportive, they are ready kwa kazi ya Mungu, wanapoitwa wanakuja. Na hii ni baadhi ya misururu ya mikutano ambayo tutakuwa nao mwaka huu katika sehemu hili la Kenyatta National Hospital. Kila mwaka kuanzia last year tuliintroduce ingine inaitwa Tokea to Save Life, ambayo ni vilevile kuweza kutokea na kudonate blood. Katika kanisa la Wasabato kuna siku ambayo inaitwa the Spiritual Commitment Sabbath.
Mwaka huu in September vijana vilevile in South Nairobi Kajiado Field wote watakuja hapa, na hiyo wakati kaka usikose, kwa maana vijana watakuwa wengi, watadonate damu mpaka watasema imetosha, kwa maana tunajua vijana wetu wanapoitwa wanatii, na vilevile ni katika kazi ya Mungu hakuna kujivunia hapa, kwa maana tunajivunia Kristo ambaye ndiye anatuunganisha sote.
Na nimeshukuru sana kwa kuweza kujitolea pia kuchangia damu kusaidia wengine wagonjwa na vile vile kuzungumza pamoja na sisi.
Asante, nashukuru sana kaka, na vilevile vijana ambao mko hapa na mnasikiza kutoka katika broadcast hii ya Mbarikiwa Media, tunasema ni asante. Na vilevile mkumbuke mmekaribishwa pia katika Congress. Tunayo Congress ya vijana ambayo itakuwa pale Kajiado East, in Kajiado Adventist School. Hapo ni kutoka tarehe 23 hadi tarehe 29 mwezi wa Aprili. Tafadhali vijana, mnaposikia wito huu, vilevile tuzidi kuweza kutenda kusambaza ujumbe huu na kuweza kufika katika mikutano hii ya kikanisa ili tuweze kukuzwa katika maisha yetu tunapoendelea kuwa katika ujana wetu, kwa sababu itafika wakati utatoka katika youth department, lakini wakati huu unapo wakati tokea katika mikutano hii ya kikanisa ili uweze kukuzwa katika imani. So in April 23 to 29th mmekaribishwa sana katika, pia nanyi tunawakaribisha, mwaliko wa kipekee, njooni pale. Tutakuwa na wazungumzaji toka Zambia, kuna wazungumzaji toka Kenya vile vile. Our youth director Pastor Paul Mageto ameweza kufanya a good mobilization of very resourceful speakers. Pastor Ben Oboge atakuwa pale na wazungumzaji wengi. Hivyo nashukuru sana kwa kunipa wakati huu kuweza kuzungumza pamoja na vijana wenzetu na wenzetu katika imani kuweza kuhimizana katika safari hii ya kuelekea mbinguni.
Na shukrani kabisa, amekuwa ni mmoja wa viongozi, wasimamizi na waandalizi wa hafla hii kuu ambao wamejitokeza katika hospitali kuu ya Kenyatta ili kuweza kuwasaidia wagonjwa na kuwaonyesha kweli upendo ni matendo. Jamani, kusonga tu moja kwa moja vile vile niweze kupata ndugu yuko hapa, vile mpiga picha wangu anavyotuelekeza kidogo hapa. Nimepata ndugu pia yuko sawa sawa kabisa, amekuwa mahali hapa tangu labda masaa fulani. Ndugu, ujambo?
Sijambo.
Nimeona pia wewe umejitolea kufika mahali hapa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Ni jambo gani ambalo lilifanya kwamba wewe pia ukaweze kujitokeza ili ukaweze kushirikiana na wenzako ambao wako mahali hapa?
Naam, nashukuru. Leo imekuwa ni siku kubwa sana kwa vijana wetu. Imekuwa ni siku ya vijana katika ulimwengu wote, na inakuwa inafanyika kila mwaka. Inapofika mechi, wa vijana wanaunganika pamoja na wanaweza kuwafikia watu katika njia yoyote ile. Leo imekuwa siku ambayo tumekuwa pamoja hapa ili tuweze kusaidia kutoa damu ili kusaidia wagonjwa katika njia mbalimbali, na pia tumeweza kuja hapa ili kutembelea wagonjwa na kuwasaidia na kuwahimiza na kujitolea na kuwapa kile ambacho tumewaletea, na imekuwa ni jambo zuri sana.
Na ndugu yangu, wewe ushatoa damu ama unaona kwamba haukuweza kutoa? Umetoa?
Kwangu sikuweza kutoa kwa sababu weight yangu kidogo iko chini na afya pia siko sawa vile.
Lakini ingekuwa kwamba uko sawa, uko na uzito ambao unafaa, ingekuwa kwamba ushatoa.
Ya, ningetaka sana kutoa, lakini sasa hivyo ndio hali yangu ilivyo.
Basi kwa kuwa haukuweza kutoa damu, ni jambo gani ulilofanya? Kwa sababu wamesema kwamba hapa lazima matendo ndio inaonyesha upendo ni matendo. Ni jambo gani ambalo umelifanya kuonyesha upendo kwa wagonjwa ambao wako mahali hapa?
Naam, kuna vitu vingi ambavyo unaweza fanya ili kuonyesha upendo katika watu. Sio lazima utoe fedha ama unaweza hata kuwaombea. Hiyo pia ni jambo zuri sana kuweza kuwafikia wengine.
Naam, nimeshukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja na sisi.
Nimeshukuru sana pia mimi.
Na maji nimepata pia mama pia ameweza kujitolea kinaganaka ili kuweza kujumuika na wengine katika hospitali kuu hii ya Kenyatta. Wacha nikaweze kusikia moja mbili kutoka kwake. Mama, ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Joyce Kerubo.
Unaitwa Joyce Kerubo. Na nimeona ulikuja hapa masaa saa ngapi hivi?
Nifika hapa kama saa 3:30 ili kujumuika na wale wamekuja kutoa damu. Ingawa mimi sikuweza kutoa kwa sababu ya afya yangu, lakini nimefurahia Wengine wametoa damu kusaidia maisha ya wagonjwa katika hiyo hospitali ya Kenyatta.
Na ni jambo gani ambalo lilikuvutia haswa uweze kufika mahali hapa ili uweze kujumuika pamoja na wenzako?
Nimevutiwa tu kuja kushiriki nao kwa sababu ya kuokoa maisha, nanyi niweze kusikia niko pamoja na wao wagonjwa. Niweze kufeel kama ningekuwa mmoja wao, ningesikia namna gani.
Na ningependa kuuliza, umeweza kuingia katika wadi ukaangalia wagonjwa ukawajulia hali ama au kuweza kufika huko?
Sijaweza kufika kwa sababu nilikuwa na watoto wengine hapa. Sasa nilishindwa kuenda kuwaacha. Nilikuwa natamani sana niende niwaone wagonjwa, lakini nitawatembelea hata siku nyingine.
Ni jambo gani ambalo unasambia wale ambao wako mbali kuwapasha tu ujumbe ili waweze pia kuonyesha upendo mlivyo nao kama wa huu ambao mmetembelea wagonjwa hapa, unasambia vipi wengine ambao hawakuweza kufika?
Ningeambia wale hawakufika, kama wako na damu wasaidie wagonjwa. Watu ni wengi wako mahospitalini, ni jambo mzuri kuonyesha upendo kwa wagonjwa.
Naam, nimeshukuru sana kwa kuweza kuchangia katika Mbarikiwa TV. Maji sina budi kutia kikomo katika shughuli hii nzima, pia nataka kufunga nyavirako ili niweze kuondoka. Mimi nimekuwa wenu Elikana Mwanzo.